Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumeangalia mchezo kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao umemalizika kwa suluhu ya kutokufungana hapa jijini Dar es Salaam, lakini nimebahatika kukutana na mchezaji Jukumu Kibanda ambaye amecheza timu mbalimbali za ligi kuu nchini Tanzania kama vile JKT, Dodoma Jiji, lakini vile vile Ndanda, na kiukubwa naenda kuzungumza naye kuhusiana na mchezo ambayo umemalizika kwa suluhu ya kutokufungana kwa timu ya JKT dhidi ya Young Africans. Bwana, mambo vipi?
Bana, mambo fresh.
Bwana, umeona pila lililopigwa la JKT Tanzania?
Ya, nimeona mpira mzuri, inaonyesha ni ukomavu wa ligi yetu. Ya, mpira mpigwa mzuri. Ya, napenda vile walivyocheza JKT, wameiheshimu Yanga sababu Yanga ni timu kubwa, ni mabingwa watetezi. Lakini naona game plan yao nzuri, waliongea nayo na imepelekea kupelekea matokeo hayo.
Tumeona pressure ya ligi kuu ya NBC Premier League imekuwa kubwa sana kwa timu zote mbili, kwa maana ya Simba na Yanga. Leo Young Africans amecheza, amepata sare ya kutokufungana dhidi ya JKT Tanzania. Unaiona Yanga ikiwa na hali gani hivi sasa kama mchezaji ambaye unacheza kabumbu? Bila shaka matokeo kama haya mkirudi vyumbani basi kunakuwa na kulaumiana labda.
Kwa timu kubwa kama Yanga na Simba, kwa sababu sasa hivi wapo kwenye pressure ya kutafuta ubingwa, na kwa timu za kati pia wanacheza pia ili upate kuonesha kipaji chako uweze kusogea timu zile. Kwa hiyo inakuwa ni pressure kwa sababu ukiwa katika level ya kutafuta ubingwa afu mnadondosha pointi kama hivi, ni pressure kuanzia vyumbani kwa mashabiki na benchi la ufundi kwa ujumla.
Tuiangalie sasa JKT Tanzania leo, kama mchezaji ulivyoangalia JKT Tanzania, waliingiaingiaje mpaka kuweza kumudu dakika 90 na kuifanya Yanga isipate matokeo kwenye uwanja wao wa nyumbani?
Kwa mimi kama mchezaji nasema ni nawasifia game plan yao ilikuwa nzuri, approach yao ya mchezo walioingia nayo. Kwa hiyo sifa kubwa ni kwa mwalimu na kwa wachezaji kwa kujitolea na kuweza kucheza katika misingi, kwa sababu naamini ni waliisoma Yanga na ndio maana wakapata game plan nzuri ya kuingia nayo katika mchezo huo na wakaweza kupata hicho walichokipata ambao ni sare wamepata.
Tukiona mchezo ambao unaendelea, tuliona kama JKT Tanzania wanacheza zaidi kwenye eneo lao, yani wana kama plani ya kuzuia, na ubora mwingine ambao umeonekana dhidi ya JKT nafikiri kwa golikipa wao. Umeangalia hiyo hali, ni kwa nini kocha wa JKT Tanzania amekuwa anacheza kwa kushtukiza, yani shambulizi lake anapeleka la kushtukiza, ni kwa sababu Young Africans ina washambuliaji hatari?
Ya, hiyo iko wazi. Yanga ni timu bora, kwa hiyo wanapocheza na timu, kwa sababu JKT na Yanga ni madaraja tofauti. Yanga ni mabingwa watetezi, kwa hiyo unapocheza na timu kama hiyo lazima uiheshimu. Na kimpira kuiheshimu timu pia lazima ushambulie kwa mipango, huwezi kufunguka. Kufunguka kwa timu kama Yanga wanaweza kukufunga zaidi ya goli 2 au 3. Kwa hiyo
Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapigwa goli nyingi.
wamecheza vizuri, ni game plan nzuri, na lazima tuwe kweli kwa timu hizi za kati. Ukipata sare kwa timu kama ya Yanga ambayo wao ni malengo ya msimu kwanza, unaanza tu ni kutafuta ubingwa, pointi moja kwako inakuwa ni na manufaa sana.
Tukiangalia upande wa Young Africans yenyewe ambayo ipo kwenye msimamo wa ligi kuu NBC Premier League, lakini tayari wana tofauti ya alama 2 tu, kama Simba kesho atasuluhu labda ama kupoteza, labda atapoteza kwa mfano Simba kesho labda ndio itokee hivyo. Lakini kwa namna Yanga ambavyo umeangalia, Yanga mchezaji leo.
Yanga mimi nadhani ni game plan yao ni ile ile, wao wapo kwenye race za ubingwa. Kwa hiyo nadhani waliingia katika hii game wakiwa wanahitaji zaidi pointi 3 kuliko JKT ambapo kwa wanahitaji. Kwa hiyo ni matokeo ya mpira, mpira ndo matokeo yake yalivyo. Kikubwa naona ni zaidi ligi yetu inazidi kuwa bora, maana kama JKT wanaweza kuwazuia Yanga katika walivyocheza vile, nadhani ni njia nzuri kuelekea katika ligi yetu ya ushindani.
Ukiangalia Dube Prince Mpumelelo Dube, mshambuliaji wa klabu ya Young Africans, leo ameonekana kucheza, lakini makeke makeke yake ambayo yanaonekana kupiga mashuti, lakini hatujaona ni kwa sababu ya ubora wa mabeki wa JKT Tanzania.
Ya, lazima wape credit pia mabeki kwa sababu angecheza peke yake angefunga, lakini kama hajafunga ina maana kuna watu wamemzuia. Kwa hiyo nawasifia watu waliofanya hiyo kazi. Ya, na pia bado namuona hajakaa vizuri Dube toka amejiunga na Young African, lakini naamini ni vipindi vya mpito. Kuna kipindi mchezaji mambo yanakuwa sawa, hayawi sawa, ila baada ya hapo mambo yanabadilika na mambo yanakuwa sawa.
Kwa hiyo kuna wakati kumbe wachezaji huwa mnapitia kipindi kigumu.
Inatokea kipindi kigumu unaweza kupitia, lakini baada ya muda kinapita. Ni vitu vya mpito na ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Hata mipira yetu wenzetu huko tunaona mchezaji akatoka timu moja kwenda timu nyingine, mambo yasikae vizuri kwa wakati huo, lakini baadaye akaswitch akakaa sawa na mambo yakawa mazuri.
Wewe ni mchezaji unacheza mpira kwenye timu mbalimbali hapa nchini, bila shaka JKT umeniambia umewahi kucheza. JKT Tanzania uliocheza wewe na hivi sasa, kuna utofauti ambao unauona hivi sasa?
Ya, mimi nadhani mimi nimecheza kipindi ambacho mwalimu alikuwa ni Bales ambaye sasa hivi kwa Mashujaa, na sasa hivi mwalimu ni Hamedi. Ni watu ambao wanafanana falsafa zao. Ya, zote JKT zilikuwa bora.
JKT ilikuwa bora na hivi sasa bado iko bora.
Bado ipo bora.
Ukiangalia kwa upande wa Yanga, Stephane Aziz Ki hajaonekana kuwa hatari sana hii leo kuelekea mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Ndio sababu iliyopelekea labda Yanga kutokupata matokeo.
Kwa asilia, kwa namna moja naweza kusema hivyo kwa sababu kama mchezaji nafika kipindi watu waajiriwa wako, lakini una concentrate na baadhi ya mambo mengine nje, una concentrate na mambo mengine ya nje kama hivyo ambavyo tunasikia yuko na mwenza wake na nini. Kwa hiyo mimi nadhani inaathiri kiuchezaji wako kwa sababu hauwezi kuwa 100% uka concentrate na mpira. Sisi Afrika tunajuana. Yeah.
Ikitokea kesho mnyama Simba akapata matokeo akashinda dhidi ya Tanzania Prisons, unaweza kusema kwamba Simba ndo anaendelea kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League msimu?
Mbio bado, hata kama itatokea kesho watashinda au Simba, naona mbio bado, kwa sababu wenyewe kwa wenyewe pia tukumbuke wana mechi. Kwa hiyo hatuwezi kujua, hatuna matokeo. Tutaona mpaka hiyo mechi itakapocheza ndio tunaweza tukaanza sasa kuona gap litakuwa vipi na vipi, kwa sababu bado wana head to head wao kwa wao.
Wana head to head.
Yeah.
Tumalizie na hili sakata la Ladack Chasambi, mchezaji wa Simba. Unajua kabla ya mchezo huu wa Yanga dhidi ya JKT Tanzania, bado Simba walikuwa na kinyongo pengine mioyoni mwao kutokana na kile ambacho kilitokea kule mkoani Manyara baada ya Ladack Chasambi kujifunga kwenye kupelekea mchezo ule kuisha sare ya 1-1. Lakini hii leo bila shaka wana Simba wamefurahi kutokana na matokeo ambayo watani zao Young Africans, washindani wao kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, wameyapata. Unazungumziaje tukio la Ladack Chasambi kujifunga ukiwa kama mchezaji?
Mimi nadhani katika mchezo wa mpira wa miguu ni hali ambayo mchezaji yote hapendi mtokee. Na ni hali ya kawaida. Ipo mifano mingi mingi sana hali kama zile zinakuwa zinatokea. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu kwa wapenzi wa timu ya Simba, ya huu ni mpira, kijana hakutaka iwe vile. Ni situation ambazo zinatokea kwenye mpira, kwa sababu pia na yeye ni mwajiliwa wa Simba na lengo lake ni kuisaidia timu yake ya Simba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea kwenye michezo. Ya, ni jambo ambalo linatokea.
Kwa hiyo ni kama makosa ya kibinadamu tunaweza tukasema.
Ya, ni makosa ya kibinadamu kwa sababu yeye ni mwajiliwa wa Simba, Simba ndio anamlipa. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kuharibu kwenye ajira yake. Kwa hiyo ni makosa ya kibinadamu.
Inatokeaje kwa wachezaji kwenye timu mnabadilishiwa walimu? Tumeona kwa upande wa Young Africans alikuwa Miguel Gamondi anaanza na ligi kuu, lakini akaja Sidi Lomavic. Lakini kabla ya Sidi Lomavic kuna kocha mwingine hivi sasa Hindi ambaye hii leo tunaweza kusema mechi yake ya kwanza anapata sare. Hiyo inaathiri wachezaji kutokana na kubadilisha badilisha walimu kwenye msimu mmoja.
Ya, kwa namna moja au nyingine inaathiri kwa sababu hao walimu huwa wanakuja na falsafa zao. Ya, kila mwalimu anapenda falsafa yake. Kuna mwalimu anapenda mpira mwanze kutoka nyuma, kwanza kubuilding. Kuna mwalimu mwingine anapenda mpira mwanze, yani walimu wanakuwa na falsafa zao tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine pia inaweza kuathiri timu.
Inaweza ikawa inaathiri timu kwa ujumla.
Yani kwa namna moja au nyingine inaweza kuathiri timu, sababu kama mwalimu atakuja na falsafa yake, anataka timu ianze kukaba high, afu mwalimu mwingine timu ianzie low block. Kwa hiyo nadhani ni hivyo, inaweza kuathiri timu. Na hasa kama timu ipo katika lesi za ubingwa kama hiyo.
Kwa uchache tu, Kwa uchache malizia. Kesho Simba dhidi ya Tanzania Prisons, nani unampa nafasi ya kufanya vizuri kuliko mwingine?
Ya, ni mechi ngumu, lakini hatuwezi kuwa na matokeo, lakini kwa ambavyo Simba wanacheza, nimeona mechi za Simba, nimeona mechi za Tanzania Prison.
Ndio.
Ya, Simba na possibility kubwa ya kupata matokeo kwa aina ya mchezo na kwa aina ya timu yao ambavyo wanacheza.
Nikushukuru sana mchezaji wa JKT Tanzania wa zamani, na hivi sasa bila shaka dirisha kubwa tutakuona kwenye ligi kuu ya NBC Premier League.
Ya, inshallah nilikuwa Burundi, nimerudi, naamini msimu ujao, Mungu, msimu dirisha linalokuja tutakuwa Tanzania tena.
Shukrani sana.
Asante sana.